Tumepata. Pongezi kwa DAWASA kuboresha miundombinu na utendaji wa kazi. Mitambo ya kisasa, hakuna shaka.
Karibu mpenzi mtazamaji wetu katika mfululizo wa vipindi vyetu vya DAWASA na Jamii. Katika kipindi kilichopita tuliweza kuona ziara ya Waziri wa Maji Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa alipotembelea miradi ya DAWASA wilayani Bagamoyo, ambapo tuliona miradi mipya inayopokea maji kutoka mtambo wa maji wa Ruvu Chini.
Huduma tumepata. Pongezi kwa DAWASA kuboresha miundombinu na utendaji wa kazi. Mitambo ya kisasa.
Hivyo basi, katika kipindi chetu cha leo tumeona tuangazie mtambo wa Ruvu Chini ambapo ulizinduliwa Desemba 1976 na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Meneja wa mtambo huu anaelezea zaidi.
Mtambo wa Ruvu Chini ulifunguliwa rasmi na Mheshimiwa Rais wa kipindi hicho Mheshimiwa JK Nyerere hayati mwaka 1976, na kwa kipindi hicho mtambo ulikuwa unazalisha kiasi cha lita za ujazo milioni 180 kwa siku. Mtambo uliendelea kuzalisha maji hayo kwa kitambo mpaka mnamo mwaka 2007 ambapo ilionekana kwamba mashine na mitambo kwa ujumla baada ya muda mrefu ilikuwa imechoka na ilihitaji matengenezo ama rehabilitation ili kupata ile uzalishaji ambao ulikusudiwa hapo awali wa lita za ujazo milioni 180. Na hii kazi ilifanyika mwaka 2007 ikiongozwa na mradi wa DWSSP, na kazi hii ilifanyika na kuhakikisha kwamba uzalishaji ule ambao ulikuwa unapungua unarudi tena kwenye lile lengo ama design ya kwanza ambayo ilikuwa ni lita za ujazo milioni 180. Kiasi hicho cha maji kiliendelea kuzalishwa mpaka mnamo mwaka 2011 ndipo Wamarekani kwa kupitia mradi wao wa Millennium Challenges wakadhamini mradi mwingine ambao ulikuwa ni upanuzi ama expansion. Kwa hiyo upanuzi huo ulifanyika mwaka 2011 na kufanya uzalishaji sasa kutoka ile kiwango cha awali cha lita za ujazo milioni 180 kwenda kwenye lita za ujazo milioni 270 kwa siku, ambacho ndicho kiasi cha maji ambacho tunazalisha mpaka hivi sasa.
Kulingana na ongezeko la maunganisho mapya, je, hali ya uzalishaji maji ipoje kwa sasa?
Kwa sasa kinachofanyika, uzalishaji nadhani upo vizuri. Kinachofanyika ni kuongeza idadi ya wateja ili waweze kukidhi kile ambacho tunakizalisha kwa sasa, kwa sababu kile tunachokizalisha kwa sasa bado hakijaweza kutumika kwa asilimia 100 kule kinakoenda. Kwa hiyo uhitaji kama utakuwepo, unaweza ukawepo baadaye, baada ya kwanza kile tunachokizalisha kutumika kwa asilimia 100, na ndicho kinachofanyika sasa kwa kuongeza miradi kwa shirika la DAWASA.
Mpenzi mtazamaji, ikumbukwe kwamba mtambo wa Ruvu Chini ni mmoja kati ya mitambo mitatu ya DAWASA inayozalisha maji yanayotumika katika mkoa wa Dar es Salaam na baadhi ya miji ya mkoa wa Pwani. Mtambo huu unahudumia zaidi ya 70% ya wateja wa DAWASA. Mtazamaji, kuna hatua zaidi ya 5 ambazo maji hupitia kabla hayajaruhusiwa kwenda kwenye pampu za kusukumia maji ili kwenda kwa watumiaji, kama inavyoelezwa zaidi na afisa uzalishaji Mhandisi David Mlila.
Kwa hiyo hapa kama mnavyoona kuna structure hii imejengwa kwa ajili ya kukusanya maji ili tuyapeleke katika mtambo wetu tuanze na process za uzalishaji. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa hii hapa inaitwa preliminary treatment au pre-treatment, ambapo katika hatua ya kwanza tuna screens za size kubwa ambazo zitaweza kuzuia takataka kubwa, na takataka zile ndogo ndogo zitakazopita zitaenda kuondoka katika hatua ya pili, wanaitwa GRT. Kwa hiyo process ndo inaanzia hapo, na tunapochukua hapa tunachukua maji kiasi cha cubic mita 284,976 ambayo ukitaka kupata kwa lita unazidisha mara 1000 ambako utapata milioni 284,976 kwa siku nzima. Tunakusanya hapa ili twende tukayapeleke juu kwa ajili ya uzalishaji. Hatua yetu ya pili ni hapa ambapo panaitwa Grit Removal Tank. Ni sehemu ambako changalawe inatoka. Changalawe hapa ndo inaisha hapa. Pale kama mlivyoona skrini zetu pale ni kubwa, lakini hapa changalawe inakuja kutoka kwa sababu mchanga pale utapita, utatoka hapa by gravity. Kwa hiyo baada ya hapa sasa maji yanakuwa hayana particle yoyote, lakini yana tu ile vumbi vumbi ambalo tutaenda kulitoa kule na dawa. Hapa sasa ni sehemu yetu ya tatu ambako ni low lift pumping station, ambako tuna pampu zetu nne, lakini zinazofanya kazi kwa wakati mmoja ni tatu, ambazo kila pampu ina uwezo wa cubic mita 3958, ambazo ukizidisha mara tatu ndo tunapata kiwango kile cha maji ambacho tunaenda kupeleka kule ambacho kinafikia 284,976 ambacho kinaenda kutibiwa kule juu kabla ya kusafirisha. Na baada ya kusafirisha manake tunapata cubic mita 270,000. Hapa ni sehemu yetu ya nne. Baada ya kutoka katika low lift pumping station, maji sasa yanakuja moja kwa moja hapa, ambako hapa sasa yanachanganyika na dawa. Kuna kitendo kinafanyika hapa, kitendo kinachofanyika hapa kinaitwa coagulation process, au kitaalamu zaidi unaweza kusema coagulation flocculation process, ambako maji yanachanganyika na dawa. Kwa ufupi kwamba dawa inakuwa ni positive charge na haya maji yana takataka ambazo zina negative charge. Kama mnavyojua positive charge na negative charge zikikutana zina combine. Kitendo cha kucombine zinasababisha sasa ile takataka inakuwa nzito, inashuka chini. Hii ni sehemu yetu ya tano, inaitwa ni sedimentation, ambako maji, yale maji machafu baada ya kuchanganyika na dawa pale, takataka zile baada ya kuwa nzito sasa zimeshuka chini, zimeacha maji free kama unavyoona. Lakini bado hapa bado hayajafika hatua ya mwisho kwa sababu bado hayajawekewa dawa ya mwisho ya kuua wadudu. Hii sasa ndo hatua yetu ya mwisho. Kama mnavyoona mabomba yetu haya ndo yanakusanya maji sasa ambayo tayari yameshatibiwa mpaka yani yamekuwa safi na salama kwenda kwa ajili kabisa kwenda kwa mtumiaji. Kwa hiyo kuna bomba moja hapa inayotoka kwenye mtambo mpya na nyingine inatoka kwenye mtambo wa zamani hapa. Kwa hiyo hapa maji haya yatasukumwa kwa kwenda kwenye transmission main ambako kuna pampu tatu zenye capacity ya cubic mita 3750 kila moja. Na hii ndo control panel yetu ya pampu zetu, kuzima, kuwasha, tuna control hapa. Kwa hiyo hapa kama unavyoona hapa tunatembeza pampu mbili. Hizi za kijani manake ndo zinazofanya kazi, pampu namba 1 na pampu namba 4. Hizi zingine tumeweka kama standby na nyingine huko moja pampu ya zamani inatembea, jumla zinatembea pampu tatu.
Moja ya majukumu muhimu ya DAWASA ni kuhakikisha watumiaji wa huduma za maji wanapata maji safi na salama. Jukumu hilo hufanywa kwa umakini na ustadi mkubwa na maabara ya DAWASA iliyopo kwenye mtambo huu wa Ruvu Chini.
Hii maabara yetu ipo kwa ajili ya udhibiti wa ubora wa maji safi yanayozalishwa hapa mtamboni, mtambo huu wa Ruvu Chini. Pia maabara yetu inahusika zaidi kuhakikisha maji ambayo yanafikia mteja kule alipo yamekidhi viwango standards za TBS na standards za WHO. Katika nchi yetu huwa tuna misimu minne. Kuna msimu wa kiangazi, kuna msimu wa mvuli, kuna msimu wa masika na kuna msimu wa kipupwe. Katika kila msimu huwa maji yanakuwa ya aina tofauti tofauti. Mfano msimu wa masika mvua zinakuwa zinanyesha, kwa hiyo matakataka yanayobebwa huko mitaani, matakataka yanayotoka katika vyanzo vya maji huwa yanaingia katika mto na kufanya maji kuwa machafu zaidi katika msimu wa masika. Hivyo hata utibuji wake katika msimu huo unakuwa ni wa tofauti na misimu mingine.
Kuna msimu wa kiangazi ambapo maji yanakuwa hayabebi matakataka mengi, pia yanakuwa maji sio machafu sana mtoni. Kuna msimu wa kipupwe pia hivyo hivyo. Msimu mwingine, msimu wa vuli, unataka kukaribiana kama na msimu wa masika, lakini vuli inakuwa ni mvua sio kubwa sana. Kwa hiyo matakataka ambayo huwa yanaingia kwenye mto yanakuwa sio mengi. Hivyo kila siku maji huwa yanabadilika, status ya maji, yani hali ya maji huwa yanabadilika kulingana na hali ya hewa ya maeneo tofauti tofauti, kwa sababu mto huu umeanzia mbali, milima ya Morogoro. Maji yetu hapa tunaozalisha, huu ni mtambo wa kuzalisha maji safi na salama kwa watumiaji. Hivyo maji yetu kwa watumiaji tunawashauri maji yetu ni yako safi na salama kwa kunywa muda wowote. Unaweza ukachota bombani na kunywa moja kwa moja, na unaweza ukafanya kazi zako zote, ukafulia, ukafanya kama ni kilimo, ukatumia maji yako kwa ajili ya kilimo na shughuli zote za nyumbani, kwani maji yetu ni masafi na salama kabisa. Haya hapo ni maji yaliyotoka raw water, ambayo ni tunaita raw water, yani maji ghafi ambayo yametoka mtoni moja kwa moja. Maji haya yanavyoonekana, yanaonekana yakiwa ni mekundu. Rangi inayoonekana kwenye maji hapo ni aina ya udongo ambao umechanganyikana na hayo maji na kuonekana hivi. Haya maji sasa tutapima tujue status yake. Baada ya kupima sasa tunaweka kwenye jar test na tuna apply dozi yetu pale. Na hii dozi hii tumetengeneza 1%, yani 1% ya dawa ile ambayo tunatumia algae floc kwa ajili ya kupata dawa ambayo utaweza kusaidia kutibu haya maji. Kwa hiyo maji yetu baada ya kufanya jar test hapa na kugundua kwamba maji yako safi tayari kwa ajili ya further process ambayo inakuwa ni disinfection. Tukishamaliza hatua ya disinfection, sasa maji yanakuwa ni safi na salama kwa kunywa. Maji haya ni safi na salama kama unavyoona sasa ninavyokunywa.
Mtazamaji, DAWASA pia imekuwa ikishirikiana na jamii inayozunguka pembezoni mwa mto Ruvu ili kuweza kulinda chanzo hicho muhimu, kama inavyoelezewa na mwenyekiti wa kijiji cha Kongo Ruvu Chini.
Bado tunaendelea kuwa na ushirikiano huo, na vile vile kutokana na vyanzo vya maji vya mto Ruvu tunashirikiana nao kwa kiasi kikubwa sana. Wananchi walipata elimu kupitia DAWASA juu ya utunzaji wa mto. Kabla ya hapo manake walikuwa wanalima pembezoni mwa mto, na kimsingi manake ilikuwa ni uharibifu wa mazingira. Lakini tokea walipopata elimu hii na sasa hivi tumepanda miti upande wa ng'ambo ya DAWASA huku na ng'ambo ya pili ya mto. Kwa hiyo kutokana na elimu ambayo tuliopewa, sasa hivi wananchi tayari wameshakuwa na uelewa, na nafikiri vyanzo vya maji vitatunzwa vizuri, na kama mnavyoona sasa hivi maji yamekuwa mengi baada ya utunzaji wa vyanzo vya mto.
Ndugu mtazamaji, kama ulivyoona, hatua za kusafisha maji tangu yatoke katika mto hadi kukufikia wewe ni nyingi na ni za gharama. Itoshe kusisitiza kuwa ni muhimu kulipia maji unayoyatumia ili huduma hii iweze kuwa endelevu. Na mpaka kufikia hapa ndipo tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo cha DAWASA na Jamii. Usikose kutazama mwendelezo wa vipindi hivi wiki ijayo, siku na muda kama huu. Asanteni na kwaherini.
Huduma tumepata, pongezi kwa DAWASA kuboresha